Tayari Simba wameshatuma alarm ama wameshatuma kengele kwamba ni timu ambayo inakuja msimu huu kushindana kama ambavyo walianza kushindana kwenye ligi kuu lile dirisha dogo tu baada ya kumalizika, Simba walitengeneza ushindani mkubwa sana Tanzania, na nilizungumza, nilisema kwamba wakati ligi inakwenda kumalizika, Simba ndio walikuwa timu bora zaidi, walikuwa timu bora zaidi kuliko timu zote ligi kuu Tanzania bara, na hakuna timu ambayo ilicheza na Simba ikacheza mechi ya kawaida. Kila mtu aliyekuwa anapambania sare alipambania sare kweli kweli kwa nguvu. Simba ilikuwa inaongoza karibu kila kitu. Sasa wakifata usajili waliofanya dirisha dogo na awamu hii wanaweza kuwa ni timu ya namna gani? Na kwenye kufuata wanatakiwa kufuata hasa kwenye nini? Kwa sababu tunazungumza we must push your level ili kuwa best zaidi. Amezungumza Rodri ama unaweza ukamwita Rodrigo, kwa maana ya kwamba lazima wapandishe hali yao ya uchezaji kama wanataka kuwa mabingwa wa kombe la dunia against Argentina kesho. Level yao ya uchezaji inatakiwa kuwa juu sana. Sasa level ya uchezaji huwa iko kwenye maeneo. Mfano kwa Simba, ili usajili huu uoane na mahitaji ya walioyafanya kule Januari, watengeneze timu ambayo itakuwa bora zaidi, wanatakiwa hasa waanzie kwenye eneo gani? Eneo la kwanza ni kwenye eneo la mbele la striking force. Unaweza ukajiuliza jambo moja kwamba Simba walikuwa wanacheza vizuri sana toka Januari mpaka ligi imekuja kumalizika, lakini ukiangalia timu iliyofunga magoli mengi, utofauti wao na Yanga ni mkubwa sana. Yanga walifunga magoli 71 wakiwa wamefungwa magoli 9 tu. Simba ambayo ilikuwa bora imeleta watu wengi wazuri imefunga magoli 54 na imefungwa magoli 11. Tuangalie hapa kwenye kufunga, kwa sababu kwenye kufunga ndiko kunakokutaka wewe, kunakupa ishara ya kuwa bingwa. Magoli 71 kwa 54, uwiano huo ni mkubwa sana. At least Simba walikuwa na magoli hata 67 hivi ili wasidiwe magoli 5. Sasa eneo pekee ambalo wanatakiwa kuja kulifanyia kazi ni eneo la mbele, kwa maana namba 9, na wanaweza wakawa na excuse kama klabu, wanaweza wakasema of course sisi ni Simba, kwa hiki kilichoonekana wamedominate ligi msimu wa pili kwa maana ya second half, kwa maana wakati wanakwenda kumalizia ligi, lakini hawakufunga magoli mengi. Wanaweza wakawa na excuse kwamba tulianza ligi na Jonathan Sowah ambaye labda ndio alikuwa mshambuliaji, lakini mara kadhaa discipline na mambo mengine akashindwa kudeliver, wakamweka pembeni. Baadaye amekuja mwalimu akawa ni miongoni mwa mchezaji ambaye ndiye anatakiwa kusimama eneo la namba 9 na kutengeneza performance nzuri akisaidizana sasa. Mwalimu baada ya kuja Steve akawa ni miongoni mwa watu ambao muda mwingine alikuwa na uwezo wa kumtumia mwalimu, lakini ziko nyakati akawa anamtumia mchezaji kutoka Congo DRC Elie Mpanzu kwenye eneo la mbele ambako Simba sasa wanatakiwa wamtafute mchezaji ambaye ni bora zaidi kwenye eneo hilo. Simba ina shida kwenye kufunga magoli, hasa kwenye kufunga magoli yanayotokana na namba 9 pase. Ziko nyakati Watanzania wanajua mwalimu alikuwa na uwiano bora wa kukosa nafasi nyingi zaidi kuliko anazofunga, na ndio namba 9 Selemani Mwalimu. Ziko nyakati Sela anakosa magoli mengi kuliko anaoyafunga, mpaka ikafika sehemu watu wakawa wanalalamika, wanasema kwa mshambuliaji wa namna hii hafiti kwa Simba. Kwa hiyo eneo la kwanza Simba, ili kuoanisha mahitaji ya timu yao kuwa bora, lazima wakamsake namba 9 ambaye atakuwa ni hatari mno, yaani namba 9 ambaye yuko nje Bongo hatuna, yuko nje, ambaye mwalimu akimwona anashika kichwa kwamba hili jamaa kweli nitatoboa nalo hili.
yuko hapa Bongo,
Yaani sio aje mshambuliaji Misri ya kina Dese Mukwala ama ya kina Leonel Ateba, aje mshambuliaji ambaye ni another level. Hii Simba sasa ambayo wanaota mafanikio ya klabu bingwa barani Afrika wanaweza wakayapata. Ni eneo la kwanza la kuonyesha mahitaji.
Okay.
Lakini eneo la pili, of course Simba amefanya maamuzi mazuri makubwa kwa sababu kukana mchezaji ambaye hatumiki ni matumizi mabaya resources, kwa maana ya kumwachia Moussa Pinpin Camara. Lakini of course kila mtu anamjua Jibo Tanja alivyo kasari. Simba kama taasisi lazima wafanye tena Club evaluation kwenye eneo la goalkeeping. Of course mwalimu alishawahi kuzungumza jambo moja Steve, kwamba moja ya kitu ambacho Kasari anaisaidia Simba ni kwenye kuanzisha mashambulizi. Ni golikipa mzuri sana, anaweza akashika mpira akarusha kwa mkono wake, anaporusha kwa mkono timu inaanza kushambulia, anatengeneza link and play kuanzia golini kwenda mbele. Lakini muda mwingine mpira wake wa kuanzisha umekuwa na mafanikio makubwa sana, hasa pale ambako timu inaanzisha mashambulizi, ingawa makosa yake yapo kwenye eneo la catching, na bahati mbaya mpira wa kisasa unataka golikipa acontribute namna ya uchezaji, na ndio hicho ambacho wanakitumia timu ya taifa ya Spain kumwacha bench David Raya na kuanza na mchezaji kama Unai Simon ambaye anakuwa ni sehemu ya full package kwenye kucheza. Lakini pamoja na hayo bado eneo la Simba ambao nataka niwashauri ili kuoanisha mahitaji kwa mujibu wa swali lako, ni lazima waangalie pia wamtafute golikipa mwingine ambaye anaweza akaumia leo Kasari, lazima apatikane golikipa ambaye mahitaji yake atakuwa anafanana kabisa na Musa Pinipini Kamara ambaye wameweza kumwacha. Wakifanya hivyo vitu viwili, kuna sehemu kubwa atakuwa ameanzia kwa ajili ya kuitengeneza Simba ambayo itakuwa ni tishio zaidi, na mwezi ujao tu, ili kuiona Simba ina malengo ya kufika robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa maana quarter final ama semi final tarehe 12 ya mwezi wa 8, mechi ya kwanza ya kupimana ubavu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na kocha akiwa huyu huyu Steve, itakuwa timu imetengenezwa kwa kiwango gani? Kwa hiyo mimi kwa kuanzia nimeyaona hayo maeneo mawili Simba wanatakiwa wakati wanaonyesha mahitaji yao waanze na hayo,
Waanze nayo machache.
Maeneo hayo mawili.
Bwana, asante sana kama.